Kwa sababu hii ni matokeo ya wizara yetu baada ya kuona kwamba lazima tufuatilie kwa karibu sana changamoto zinazowakabili hawa wajasiriamali hasa wadogo wadogo, kwa sababu kundi kubwa la wajasiriamali wadogo ni sisi wenyewe wa Tanzania. Unakuta kwamba ni wanaujuzi, wangependa kufanya jambo, lakini kwa sababu ya vikwazo mbalimbali visivyo vya kikodi wanashindwa kuanzisha biashara kama hizi. Kwa hiyo wakati tumekwenda kwenye mkutano wa hawa wajasiriamali pale SIDO Dodoma, ndipo lilipoibuka swala hili la kwamba wanakosa sehemu ya kufanyia kazi. Kwa hiyo maelekezo yaliyotolewa ni kwamba watengewe eneo kupitia ili eneo la SIDO, hawa wadogo wadogo sasa waweze kukaa. Na kweli wameitika wito, kumbe kweli walikuwa na shida ya sehemu ya kufanyia kazi na matokeo yake sasa ni makubwa. Sasa Wizara ya Viwanda na Biashara imejipanga kwamba pamoja na kwamba tunahamasisha kupata wawekezaji kutoka nje, lakini wawekezaji wenye nia, wenye nguvu, wenye uwezo ambao ni Watanzania, jicho letu halijawaangalia sana. Ndio maana tunapoteza muda mwingi sana kuangalia hawa wakubwa kutoka nje, tukasahau hawa ambao wako ndani ya nchi. Umoja ni nguvu, kikundi hiki ni ushindi kinaitwa, lakini jicho letu linaendelea kuwa hapa. Tunategemea kuwa na cluster ya ngozi ambayo tutakuwa na vikundi vingi ambavyo vitakuwa vitaanzia kwenye uchakataji wa awali, uchakataji wa kati kwa kwenye wet glue, kufikia mpaka kwa kwenye kuiweka ngozi iwe kwenye selesi zinazotakiwa, lakini mpaka kwenye ushonaji na kadhalika. Tunaamini tumeanza na tutaendelea mpaka kieleweke. Tanzania tuna wanyama zaidi ya milioni 30, lakini tumekuwa hatunufaiki na eneo hilo kwa sababu tulikuwa hatujalifanyia kazi na hatujaona tuende vipi. Tukiwaleta wawekezaji wanakaa siku mbili wanafunga kiwanda. Sasa tunaanza na hawa wadogo wadogo hatua kwa hatua. Niwaombe sana makampuni yale ambayo yanatengeneza viatu, wakiwemo wakina UWISO, wakiwemo wakina Karanga na wenzao wengi, kujua kwamba lazima tushirikiane kununua ngozi hizi, kuwasaidia katika kuhakikisha kwamba hizi ngozi zinatengenezwa vizuri, ili wasiwe na kisingizio kwamba ngozi za Tanzania sio nzuri. Itafika wakati hizi ngozi zinazotoka nje tutazifungia, hazitaingia, tutatumia hizi ngozi zetu za ndani. Kwa hiyo mimi nasema hatua hii tuliyoiona leo ni furaha kubwa sana, ni faraja sana kwa Watanzania, kwa sababu mwanzo ndio huu. Kwa upande wenu mnaofanya kazi hii, niwaombe, ushauri wangu ni huu: kuanzisha kikundi ni kitu rahisi sana. Sasa hivi hapo mlivyokaa mna moyo mkubwa, kwa sababu mnaamini kwamba mtapata faida. Lakini biashara sio nyepesi kiasi hiki. Biashara ni hatua, biashara ni uvumilivu, biashara ni ubunifu, biashara ni kujituma. Kwa hiyo yawezekana mwaka wa kwanza hata mkimwambia mwenzenu aliyetoa wazo tupe hela, tupe hela, pengine hazipo, kwa sababu wote mnahangaika katika kuanzisha kazi. Kwa hiyo uvumilivu wetu ndio mtaji, jitihada zetu ndio mtaji, kufanya kazi kwa bidii ndio mtaji. Kwa hiyo baada ya hapo mtaona matokeo. Nimezungumzia kuhusu mashine za kufanyia slesi, na ndio maana tunaunganisha hivi vikundi mfanye kazi chini ya mwavuli wa SIDO, kwa sababu SIDO ni mamlaka ya serikali, sio? Kwa hiyo SIDO tukiiwezesha SIDO yenyewe ikanunua hiyo mashine ambayo nyinyi hamna uwezo wa kuinunua kutokana na mtaji wenu, mtakuwa mnaenda mnafanyia kazi pale, mnalipa ada kidogo, mnaendelea na kazi, badala ya kusema lazima zile mashine muwe nazo nyinyi. Na ndio maana sasa SIDO na kuagiza pale kwenye kile kiwanda chako pale, kile kwenye yale mashedi tuliyoyatengeneza pale, pamoja na kwamba tunataka kuwapa wadau mbalimbali, lazima tutenge eneo. Kama mtajenga shedi jingine sielewi, mwanze matayarisho ya shedi maalum ya kufunga mashine kwa ajili ya uchakataji ngozi. Na hii tunaiweka kwenye bajeti ya mwaka huu, hatutaki kuchelewa, mwaka huu, ili sasa hawa badala ya kuchukua ngozi ziwapeleke mpaka Mwanza kwa ajili tu ya kwenda kukata, nauli ya kupeleka na kurudi, hiki kiatu unaweza kununua? Huwezi kununua. Kwa hiyo tunaanza mara moja. Ngozi ni katika vipaumbele vyetu. Kwa hiyo lazima milioni 100 mpaka 150, haiwezekani sisi tushindwe kupata fedha kama hiyo kwa ajili ya kununua ngozi. Au vizuri au na shida inawezekana sana. Kwa hiyo nyinyi kazeni kazi, mambo ndio hayo. Na sisi siku hizi tukishazungumza hatutaki mchezo. Hatuna mzaha. Kumekucha Tanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.